Hii ni tofauti kidogo na mikoa mingine ambapo Chadema amekuja kivingine katika mkoa wa Mbeya, na moja kati ya vitu ambavyo amekuja navyo ni pamoja na maandamano, na maandamano haya yamejengwa na baadhi ya wanawake ambao wao wanaendelea kupambana zaidi. Hasa na nukuu kile ambacho amekisema Sharifa Suleiman ambaye yeye amesema tumekuja kudai haki, wanawake tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika maandamano ya amani. Kwa wamasi wana Mbeya kwamba maandamano ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 yatakuwa ni maandamano ya amani, na hapa anazungumza kile ambacho wao kama Chadema kwa upande wa wanawake watakuwa wanakifanya siku ya maandamano. Mimi ni Ezekiel Mtede kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Nilikuwa na wahesabu kina mama muko wangapi? Yes, hii ndio Mbeya vijijini ninayojua mimi. Naomba mjipungie makofi tafadhali. Nimepata taarifa kuwa mmefika tangu asubuhi na mmekuwa muda mrefu tu mkiendelea kutusubiri. Na mimi nitazungumza kiufupi lakini kiufasaha zaidi. Ndugu zangu, nimetoka Zanzibar toka tarehe 13 nikaenda Mbeya. Ndani ya tarehe 16 nimeanza safari, nimefika jana, nimetumia masaa 24 kufika katika jiji la Mbeya. Natoka Mwanza niko Mbeya. Sasa ujio wangu hapa sikuja kula good time. Tenda kula good time nyumbani, lakini nimekuja kushirikiana na kina wana Mbeya na Nyasa kwa ujumla kuja kuitafuta haki iliyopotea ndani ya miaka 64 kwa sasa. Serikali ya Mapinduzi, serikali ya CCM imeshindwa kutekeleza majukumu yake kwa wananchi. Kina mama, sisi ndio wahanga. Tunapokwenda mahospitalini hakuna huduma nzuri, gharama za maisha zimepanda, kila kukicha kikizuka hiki kinazuka chengine, miswada mibovu ndani ya bunge. Kwa hiyo tumekuja kudai haki yetu. Kina mama, ninatarajia mtakuwa mstari wa mbele, na nimefurahia sana tangu Januari 24 kina mama Dar es Salaam walikuwa mstari wa mbele, Mwanza ndo wameharibu kabisa, walikuwa mstari wa mbele, wamekuwa kwa wingi zaidi kuliko hata Dar es Salaam na Mbeya. Nataka nione majibu ya Mwanza. Sina uhakika kama mtaweza kujibu, lakini kwa imani yangu inaniambia mtaweza kujibu kweli. Jipigieni makofi tafadhali. Kwa hiyo ninachowaomba kina mama wenzangu, niko tayari kushirikiana nanyi kushuka katika kata zote ili kusudi twendeni tukawahamasisheni kina mama wenzetu kuja kushiriki maandamano wa pili mwaka huu 2024. Maandamano haya sasa yatakuwa jijini Mbeya. Kina mama wote ninawaomba tushiriki katika maandamano ya amani ili kusudi tuweze kutafuta haki yetu kwa vitendo na wala sio kwa maneno. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Moja kwa moja naomba nichukue fursa hii adhimu kumkaribisha naibu katibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.